Tunapendwa na Mungu mwenyewe kweli? Hivi Mungu angekuwa ananipenda ningeyapitia haya? Angalia chakula changu, sehemu ninayolala. Kweli Mungu ana upendeleo kweli? Hii broshua ni kweli ya maneno ni kama mazuri, lakini kulinganisha na maisha ambayo ninaishi, mbona ni vitu viwili tofauti? Mungu akimpenda mtu anaishi maisha magumu namna hii? Hivi ni neno kweli la Mungu ni halisi kweli? Huyu mtumishi amefundishwa na Roho Mtakatifu kuandika haya ama anatunga tu kwa sababu yeye amefanikiwa? Na maswali. Brochure yenyewe kwanza mimi siielewi. Ufahamu wangu hauelewi kabisa hii brochure. Maisha yenyewe ndio haya. Sielewi. Sielewi. Sielewi kabisa.
Stop complaining.
Acha kulalamika.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God himself.
Mungu mwenyewe.
You are lovely by God himself.
Unapendwa na Mungu peke yake.
Mark my words.
Nukuu maneno yangu.
Wherever you go, no matter what kind of people they put a bad word to you,
Popote unapoenda, haijalishi watu wataweka maneno mangapi juu yako.
no matter how many times the spirit of failure can come to you, no matter how many times dark will come cover you,
Haijalishi ni mara ngapi roho ya kushindwa itakuja juu yako. Haijalishi ni kwa kiasi gani giza litakufunika.
tell darkness, I'm lovely by God.
Liambie giza kwamba unapendwa na Mungu.
And his love will shine in the darkness.
Na upendo wake unaangaza gizani.
Amen. His love will shine in the darkness.
Upendo wake unaangaza gizani.
And the love conquer the world.
Amen. Na upendo ulishinda ulimwengu.
He loves you.
Anakupenda.
If he used to love you in those days, how now?
Kama alikuwa akikupenda enzi hizo, je, sasa hivi
Much more. There's no trial can come to you be alone.
hakuna jaribu ambalo litakuja kwetu na sitakuwa peke yetu.
No trial can see you alone.
Hakuna jaribu litakuja kwako na utakuwa peke yako.
No pain can come to you to see you alone.
Hakuna maumivu ambayo yatakuja kwako na utakuona peke yako.
All problem
Shida zote
will come to you and they will see Jesus. Trouble will come to you and they will see you with Jesus.
Taabu zote zitakuja kwako na zitakuona uko na Yesu.
Because you're not alone.
Kwa sababu hauko peke yako.
So no matter what comes to you,
Haijalishi ni kitu gani kinaweza kuja kwako, bado Mungu anakupenda.
God loves you. So his love to us, there's no condition.
Kwa hiyo upendo wake kwetu sisi hakuna masharti yake kwamba atakuchukia.
That's why God hates sin, he loves us.
Ndio maana Mungu anachukia dhambi lakini anatupenda sisi.
Don't allow anyone to tell you God did not love you.
Usiruhusu mtu yote kukuambia kwamba Mungu hakupendi.
Don't anyone now you believe in Christ, you read the word of God, tell you just he don't love you.
Usiruhusu kwamba sasa hivi unasoma neno la Mungu na muamini Kristo kwamba Mungu hakupendi wewe.
Don't allow that word to come to you.
Usiruhusu hilo neno kuja kwako kwa sababu Mungu anakupenda yeye peke yake.
You are lovely by God himself. He used to love you when you used to commit a sin. Continue.
Alikuwa akikupenda wakati ukitenda dhambi kila wakati,
Without fear.
pasipo hofu,
Continue.
kwa mwendelezo.
Sleeping with the women, continue.
Kulala na wanawake kwa mwendelezo.
Drinking, continue.
Kuwa mlevi kwa uendelezo.
He loves you.
Lakini bado alikupenda.
How about now?
Je, sasa hivi?
How about now? Much more.
Zaidi.
My dear, why you allow problem to come to preach to you?
Mpendwa, kwa nini unaruhusu shida kukuhubiria?
Are you still doubting?
Je, bado una mashaka?
No.
Are you still doubting God is not with you?
No.
No.
Je, bado una mashaka?
No.
Are you still doubting?
Je,
No.
No, no, no.
bado una mashaka?
Are you here doubting God is with you?
No, no.
No.
Upo hapa na bado una
You still doubting?
No.
No.
You are lovely by God himself.
mashaka kwamba Mungu hayupo pamoja na wewe. Unapendwa na Mungu peke yake.
You are what?
Love.
You are loved by God himself.
By God himself.
Unapendwa na Mungu peke yake.
And his love is for eternal.
Na upendo wake ni wa milele.
Yes.
What a wonderful answer to devil.
Devil.
Jibu gani la ajabu kwa shetani?
I'm loved by God.
What a wonderful answer to your challenge.
Jibu gani lilo kuu kwa mashida zako?
What a wonderful answer to your problem.
Jibu gani lilokuwa zuri katika shida zako na tabu zako?
What a wonderful answer to your challenge.
Jibu gani lilokuwa zuri katika changamoto zako?
What a wonderful answer to your pain.
Jibu zuri sana katika maumivu yako.
What a wonderful answer.
Jibu lilo zuri
When pain comes, telling you you are alone, You say, I'm loved by God.
wakati maumivu yanapokuja, Kwamba uko peke yako, utasema bado napendwa na Mungu.
When trial comes, say you are alone.
Wakati majaribu yanakuja kwako, akikwambia uko peke yako, unasema napendwa na Mungu.
Say, I'm loved by God. When your friend reject you, you will tell them, I'm loved by God.
Wakati marafiki zako watakukataa, utawaambia bado mimi napendwa na Mungu.
When failure comes, you will tell failure, I'm loved by God.
Wakati kushindwa kutakuja, utaambia kushindwa kwamba bado napendwa na Mungu.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Are we together?
Yes.
This is enough for you
Yes.
Hili linatosha kwako kujua.
to know. Now set up your mind.
Kwa sasa hivi eka ufahamu wako, badili ufahamu wako na ujue
Change your mind. Just know you are lovely by God